Ukiona watu wamekuja kwa Yesu na hawawezi kumpigia Yesu makofi, kuna jambo la kutafakari. Bwana atusaidie sana. Kwa kuwa tayari nimekwisha kujitambulisha, napenda kumshukuru Mungu ambaye amenipa hii nafasi ya kuwepo hapa, lakini zaidi ni ushukuru mchungaji hayupo na baba askofu hayupo, lakini mzee wetu yupo kwa niaba ya uongozi wa kanisa. Nashukuru viongozi wote wa idara na kila mmoja ambaye amehusika kufanikisha uwepo wangu mahali hapa. Sema tena amen. Sema tena amen. Tutakuwa na muendelezo kwa siku kadhaa kuanzia leo mpaka hapo ambapo Bwana itampendeza, na tutakuwa na somo ambalo linasema kijana katika fikra za Mungu. Hii haina maana ambaye sio kijana hawezi kujifunza. Ambaye sio kijana anaweza pia kujifunza akagundua kile ambacho hakukifanya akiwa kijana, anaweza jaribu kwa umri alionao akifanye, kwa sababu hicho kimebeba hatima ya maisha yake ya baadaye. Bwana atusaidie sana. Na nitakuwa na maneno machache kama dakika 5 ya utangulizi ili kupata picha ya kile ambacho nataka nizungumze na kwa nini nataka nizungumze. Ufunuo 14:13 nisomee kwa haraka. Ufunuo 14:13. Kumbuka somo ni kijana katika fikra za Mungu, lakini haya ni maneno ya utangulizi. Hii ni salamu ningeweza kusema. Ufunuo 14:13, Biblia inasema
Ufunuo 14:13, Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa,
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo.
naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Biblia inasema wanaheri wanaotangulia kwenda kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kutangulia kwa Bwana, Biblia inasema ni heri, lakini ina neno linasema kwamba hao wanaotangulia kuna kitu kinaitwa matendo yanayofuatana na wao. Biblia ya Kiswahili haijatupa kwa uhalisia hili neno walipotuambia matendo. Una Biblia ya Kiingereza, nisomee kwa Kiingereza. Neno matendo kwa Biblia ya Kiingereza anatupa maana halisi ya kile ambacho Mungu alikusudia wakati anafunua ufunuo huu. Anasemaje? Hapo kuna hilo neno tu, maana matendo yao yafuatana nao. Kwa Kiingereza inasema nini? Ufunuo hiyo 14:13. Ufunuo 14:13, inabidi uende sharp kidogo maana ni neno la utangulizi hili. Nataka niweke vizuri kitu hapo kisha niende kwenye point zangu. Imeikosa.
14:13.
Yale maneno ya mwisho pale, maana for the, hapo inasema
For their in NIV. NIV anasema for their deeds will follow them.
Hauna King James, NIV hizo wamesha chakachua chakachua. King James is
King James anasema says the Spirit that they may rest from their labors, labors and their works do for them.
from their labor. Anasema ili labor ni kama ukibarua, ni kazi fulani hivi ambazo yani labor sio mfanyakazi, ni kibarua. Bwana asifiwe sana. Labor ni nani? Kibarua. Manake Biblia inafananisha maisha ya kuishi duniani na maisha ya kuwa kibarua. Kuna mtu ananielewa eh? Maisha ya duniani yanafananishwa na maisha, na anasema huyu kibarua akimaliza maisha ya duniani anakufa. Akifa kwa Mungu anaenda. Amesema neno their works. Works ni kazi, si ndio jamani? Manake huyu kibarua akiwa anaenda kwa Mungu anaenda na kazi zake. Sema kazi zake. Tafsiri Matendo kwa nini haitupi uhalisia wa maana ya maisha duniani? Kwa sababu hata walevi wana matendo, tena matendo mema. Hata wachawi wana matendo, tena matendo mema. Kwa maana nyingine, kama ni kwenda kwa Mungu kupeleka matendo, manake hata wachawi watafika kwa Mungu, maana wanayo matendo mema. Hata walevi watafika kwa Mungu, maana wanagawana sigara na pombe. Lakini Biblia inasema kwa Mungu hatupeleki matendo, tunapeleka kazi tulizozitaabikia. Hatukuzifanya tukiwa na raha, kwa sababu kibarua hafanyi akiwa na raha. Unanielewa? Biblia inatufananisha na vibarua wanaoishi duniani ambao wakienda mbinguni kwa Mungu wanachoenda nacho ni kazi walizofanya. Bwana asifiwe sana. Nataka kwanza uelewe nini? Kwamba duniani tunaishi kama vibarua. Tukienda kwa Mungu tunaenda na kazi. Twende kwenye somo letu sasa. Somo letu linasema kijana katika fikra ya Mungu. Na sio tu kijana. Unaweza hata ukasema mtu katika fikra za Mungu. Tukisema fikra tunamaanisha nini? Fikra ni kama mtazamo, sawa? Ni kile kitu ambacho mtu anawaza kwamba nafikiri ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Mtazamo, kile mtu anafikiria. Kwa lugha nyepesi tungesema fikra ni mtazamo au matarajio ya Mungu. Tunazungumza kijana katika fikra za Mungu, si ndio jamani? Fikra ni mtazamo au matarajio ya Mungu katika kuanzisha makusudi yake na mpango wake duniani. Nataka unielewe vizuri kwa sababu leo nakuwekea msingi ambao hapo mbele tutaelewana kwa upana sana. Ni mtazamo ambao Mungu anao. Yaani Mungu akikaa pale mahala amekaa huwa anawaza nini? Yaani Mungu alipoketi kwenye kiti chake cha enzi anawaza nini? Kile ambacho Mungu anakiwaza pale alipokaa, hicho tunasema ni fikra za Mungu ama mtazamo wa Mungu. Na tunachoweza kusema ni kwamba kama tukifanikiwa kutambua Mungu anawaza nini, tutatambua tunatakiwa tuishije. Tukijua Mungu anawaza nini, tutatambua kwa nini tulizaliwa, kwa nini tuliumbwa, kwa nini tuko duniani na kwa nini tunakufa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo fulani yalitokea hapo katikati, mimi nikasimama ndani, nilikuwa nimekaa hivi, nikamwambia mzee wangu wa kanisa, kama haya ndo Mungu alikusudia kunionesha, bora nisinge kujaga duniani. Mimi nilisema hivyo. Kwa nini nilisema hivyo? Kuna mambo yalitokea nikagundua yamepishana na fikra za Mungu. Nataka nikwambie Mungu anawazaga nini muda wote. Alafu nataka kuona wewe unasimama nafasi gani kwenye ile fikra ya Mungu. Alafu nataka baada ya semina hii uanze kujiuliza, hivi mpaka sasa, kwa mfano Mungu akiamua kukuua amekosea? Kama unanielewa sema amen. Kama unaelewa tena sema amen. Fikra za Mungu zina mambo makubwa mawili. Yaani Mungu mahali alipokaa ana vitu tu viwili anawaza. Ana vitu viwili havizidi. Cha kwanza anawaza ana mpango, cha pili anawaza mtekelezaji. Vitu vingapi? Akili ya Mungu muda wote, tangu dunia haijaumbwa hata baada ya dunia kuumbwa, hata sasa hivi, kichwani kwa Mungu cha kwanza kilichopo ni mpango, cha pili kilichopo kichwani ni mtekelezaji wa mpango. Vitu vingapi? Aha. Mwanzo 2:4 inasemaje? Mwanzo 2:4-5. Twende haraka hapo. Mungu alipotaka kuumba ulimwengu, kuumba dunia ni mpango. Unanielewa vizuri? Ulikuwa ni mpango, ni wazo Mungu alikuja nalo. Kitu cha pili kilitakiwa ni kwamba nikishaumba, ni nani atasimamia utekelezaji wa huu uumbaji? Soma Mwanzo 2:4.
Biblia inasema,
Inasemaje?
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi,
Alipoumba mbingu na nchi,
hapakuwa na mche wa kondeni bado,
hakuna mche wowote umeota,
wala mboga ya kondeni haijachipuka bado.
wala mboga mboga hazijaota,
Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua,
kwa sababu Mungu bado hajaruhusu mvua.
wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Hakuna nani?
Mtu.
Hakuna nini? Kiuhalisia tunajua kwamba Mungu alisema na yawe majani, majani yakatokea lakini hata kama yalitokea, yalitokea dunia nzima? Hapana. Biblia inasema Mungu alikuwa na wazo la kuumba. Hilo ni la kwanza kichwani mwake. Kitu cha pili, huu uumbaji unaendeleaje? Ndio maana angalia, alipomuumba mtu alimwambia ilime na kuitunza nini? Bustani. Maana yake ili uumbaji uendelee kuwepo, lazima kuwepo na mtekelezaji wa huu uumbaji. Kuna mtu anaelewa aseme amina. Maana yake kila Mungu alipowaza mpango, aliwaza na mtekelezaji. Nataka upate hivyo vitu viwili. Mungu alipotaka kutimiza makusudi yake, Isaya 6:8 inasemaje? Twende haraka. Twende haraka. 6:8 inasemaje Isaya? Isaya 6:8.
Biblia inasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ni nani atakwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Amen.
Sikiliza, Mungu ana mpango. Mnanielewa vizuri? Mungu ana nini? Yaani pale alipo anawaza mpango, ana plani, lakini anachokuja anajiuliza, hii plani haiwezi kutokea ikikosa nani? Mtekelezaji. Sema mtekelezaji. Ndio Mungu anasimama anauliza kwenye Isaya 6, Biblia inasema hiyo 6:8, anasema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kwa ajili yetu yeye na nani? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wanatafuta mtu atakayeenda kwa ajili ya kutekeleza mpango alionao. Sema amen. Unanielewa vizuri? Kwa maana nyingine, Mungu, au maana nyepesi uipate, Mungu anachokiwaza kichwani mwake ni vitu vingapi? Cha kwanza anawaza mpango wake, cha pili anawaza mtekelezaji wa nini? Wa mpango wake. Ni mpango gani ambao Mungu anao? Si ndio kitu cha pili lazima tujiulize? Si ndio hivyo jamani? Ni mpango gani ambao Mungu anao? Isaya 43:7 inasemaje? Na kuonesha huu mpango wa Mungu, kwa sababu tumeshaona kuna uhusiano kwenye fikra za Mungu kati ya mpango na mtekelezaji, si ndio jamani? Ila hatujajua mtekelezaji ni mtu na ni mtu wa aina gani. Isaya 43:7 inasemaje?
Biblia inasema, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu,
Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu. Sema aliyeitwa.
aliyeitwa, aliyeitwa, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu,
Sema aliyeitwa. Niliyemuumba. Kwa maana yake hao watu ni wa aina ngapi? Kuna walioitwa na walioumbwa. Si sawa? Kuna walioitwa na walioumbwa. Walioitwa wana mpango wao na walioumbwa wana mpango wao. Muulize mwenzako, umeumbwa umeitwa? Anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu, niliowaumba kwa utukufu wangu. Twende.
mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya.
Naam, mimi nimemfanya. Kuna walioitwa na walioumbwa. Halo, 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 halo. Tuko pamoja? Sasa ngoja nikwambie. Nimekwambia katika kuzungumza mpango wa Mungu, Mungu ana mipango hiyo. Yaani kichwani mwake Mungu hana mipango zaidi ya hiyo miwili. Hayo mengine yote sijui kuwaponya watu sio mpango, ni mifumo ya kutekeleza mipango yake.
Sijui mimi najua naimba. Kuimba sio mpango. Kuimba ni mchakato, ni mfumo wa kutekeleza mpango. Mimi najua kuhubiri. Kuhubiri sio mpango. Kuhubiri unaweza ukahubiri lakini nje ya mpango. Unaweza ukaimba lakini nje ya mpango. Unaweza kutoa lakini nje ya mpango. Yaani unaweza kuitwa mtumishi wa Mungu lakini nje ya mpango. Anazungumza vitu viwili. Kuna watu walioitwa na watu walioumbwa. Mwanzo 1:28 inasemaje? Kuna watu walioitwa na kuna watu walioumbwa. Twende Mwanzo 1:28.
Biblia inasema Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akasema, zaeni mkaongezeke.
Akasema, Sikiliza, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kutiisha,
Mkaijaze nchi, na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini,
mkatawale samaki. Kipi kinaanza? Kutawala ama kuzaa?
Kuzaa.
Kinachotangulia ni kitu gani? Kuzaa. Kwamba mtazaana kwanza, na sharti la kuzaa wajaze nini? Nchi. Maana ya kujaza nchi maana yake watabadilika wakijaza. Jamani, kuna familia moja, yani tuseme Kigoma nzima yote ni familia. Manake watatoka kwenye jina la watu wataingia kwenye jina la kitu kinaitwa taifa. Ndio maana wanajaza nchi, kwa sababu wananchi wanatengeneza taifa. Halo? Mnanielewa vizuri eh? Tuko pamoja eh? Sasa wale walioumbwa, kwa sababu hapa tunaambiwa habari ya Adamu, kwa sababu Adamu aliumbwa, yeye aliumbwa kwa kutekeleza mpango gani? Wa kuanzisha taifa. Taifa la nani? Taifa la nani? La Mungu au la Israeli. Taifa la Mungu. Kipindi hicho Israeli bado hatujanayo. Taifa la nani? La Mungu. Adamu ameumbwa, hajaitwa. Adamu hajaitwa. Adamu ameumbwa ili kutekeleza mpango ulioko kwenye kichwa cha Mungu unaoitwa kuanzisha nini? Taifa. Ni kweli Adamu aliumbwa ili atawale, lakini Mwanzo 1:24 inatuambia mkishazaa, mkishaongezeka ndio mtafanya nini? Mtatawala. Ndio mtafanya nini? Mtaimba. Ndio mtafanya nini? Mtahubiri. Ndio mtafanya nini? Mtaomba. Ndio mtafanya nini? Mtatoa. Haya yote yatatokea. Kwanza tuwe tuna uhakika tuna nini? Taifa. Kama niko mbio sana hivi. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kwa hiyo walioumbwa wote wanatengeneza nini? Taifa. Ufunuo 5:9-10 inasemaje? Twende mbio. Ufunuo 5:9-10.
5:9 Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema,
Wao hawa watu, Yohana anasema nikaona watu wengi wanaimba wimbo mpya wanasema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu,
ulichinjwa, akamnunulia Mungu. Akafanyaje? Akamnunulia Mungu
kwa damu yako, watu wa kila kabila, na lugha, na jamaa, na taifa,
kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
ukawafanya kuwa ufalme,
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu,
na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Nao wanamiliki juu ya nchi. Ni watu gani wamenunuliwa kwa damu? Jamani, walokole, Watu gani wamenunuliwa kwa damu? Kwa sauti, watu gani wamenunuliwa kwa damu? Sisi tunaoitwa nini? Wanadamu au kanisa. Sisi hao? Si sawa? Si sawa? Kanisa ndio limenunuliwa kwa nini? Kila aliyekubali kununuliwa kwa damu ni mtu aliyeitwa, kwa sababu kanisa maana ni watu walioitwa, walionunuliwa kwa damu ya thamani. Hawa walioitwa ndio walionunuliwa kwa damu, wenyewe wanaanzisha kitu kinachoitwa nini? Kanisa. Litaishi kama taifa, lakini lenyewe haliitwi taifa, linaitwa kanisa.
Kwa hiyo kichwani kwa Mungu kulikuwa kuna mawazo mangapi? Mipango mingapi? Wa kwanza kuanzisha nini? Taifa. Adamu alipotenda dhambi vikavurugika, akaingiza mpango wa kuanzisha nini? Kanisa. Full stop. Na mpaka sasa sisi hatuwezi kujadili habari ya taifa kwa sababu sio Waisraeli. Kwa sababu swala la taifa ni swala la Israeli. Ndio maana wao walimkataa Yesu wakasema tunamjua mfalme atakayekuja atakuwa mfalme wa kawaida kabisa, binadamu tumuone, sio yule mfalme wa dhambi. Wamemkataa Yesu. Jamani, unanielewa vizuri? Kwa hiyo mpango wa Mungu, kichwani kwa Mungu kuna mipango mikubwa mingapi? Moja, kuanzisha taifa. Ya pili, kuanzisha kanisa. Sisi watu wa leo tunazungumzia mpango wa kuanzisha nini? Kanisa. Wangapi wananielewa? Kama unanielewa tena sema amen. Sema tena amen. Kwa nini Mungu alitaka kuwepo taifa ama kuwepo kanisa? Kwa nini? Isaya 42:8. Twende haraka hapa, nataka nimzungumzie mtu alafu nimalize. Mtu ni nani alafu nimalize.
Isaya 42:8 Biblia inasema, Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu, sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu, sifa zangu.
Inasemaje? Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu Sifa zangu.
Amen.
Ukisoma Biblia sema ehe. Sema ehe. Ukisoma Biblia, sababu ya Mungu kuanzisha taifa ni ili kuufunua utukufu wake. Na sababu ya Mungu kuanzisha kanisa ni ili kufunua utukufu wake. Kwa lugha nyepesi, chochote mtu anachokifanya ndani ya kanisa kama hakifunui utukufu wa Mungu sio cha Mungu. Unanielewa vizuri? Lengo la kuanzisha kanisa ni Mungu alitumie kanisa kuufunua utukufu wake. Chochote ambacho binadamu atakifanya kama hakiufunui utukufu wa Mungu, hicho kitu sio cha Mungu. Ndio maana Diamond anaimba na wewe unaimba, si ndio? Si ndio? Diamond, studio ya Diamond ya Wasafi ina kinanda kama kile ambacho tunakitumia studio zetu. Kuna monitor kama tunazotumia studio zetu, si ndio? Kuna sound card kama tunazotumia studio zetu. Yaani studio ya gospel ina vifaa vile vile vilivyo kwenye studio za Bongo Flava. Vocal tunaingiza vile vile kwenye Cubase vile vile. Kwa hiyo hatuwezi kutofautisha gospel na Bongo Flava kwa kusikiliza wimbo. Tunachoweza kutofautisha hii ni ya Mungu, hii sio ya Mungu, ni matokeo ya kile kilichofanyika. Bwana asifiwe sana. Nikawaambia vitu fulani kwa naongea na waimbaji, nikawaambia kama utukufu wa Mungu ingekuwa ni vocal, then Christian Bella alitakiwa awe tayari alishakuwa mtu wa mbinguni. Mungu anaanzisha mpango wa kanisa na anatafuta mtu wa kutekeleza mpango wa kanisa. Lengo la huo mpango ni kwamba Mungu ajipatie nini? Muulize mwenzako, unachofanya kinampa Mungu utukufu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumegundua kuna mipango mingapi ya kichwani kwa Mungu? Wa kwanza ni nini? Kuwa na nini? Na taifa. Kuwa na nini? Mpango wa pili ni kuwa na nini? Sisi watu wa kipindi hiki hatuzungumzii taifa kwa sababu sisi sio Waisraeli. Sisi tunazungumzia mpango wa nini? Wa kanisa. Na mpango wa kanisa unatekelezwa kwa kutumia mtu aliyelianzisha kanisa ambaye ni nani? Yesu. Si sawa? Lengo la kuanzisha kanisa ni ili kufunua utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Natamani uelewe hivi. Katika kutimia kwa makusudi ya Mungu ya kuwa na jamii au taifa, tumesema taifa au kanisa, si ndio? Mungu anahitaji mtu.
Anahitaji nani? Mtu, Mungu anahitaji nani? Nielewe hii point. Mungu akishampata yule mtu, sema ehe. Sema ehe. Anamvika uwezo wa kiutendaji, sio wa maelekezo. Anyway, niseme hivi. Mungu akishaanzisha ule mpango, anatafuta mtu, anatafuta nani? Anatafuta nani? Wangapi ni watu hapa? Okay, sisi wote ni watu. Akishampata yule mtu, anamvika uwezo wa kiutendaji na sio wa kiusemaji. Anamvika nini? Uwezo wa nini? Na sio kabla sijaenda hapo. Soma Zaburi 139 haraka na dakika 10 niache. Zaburi 139 mstari wa 4 hadi wa 6. Nimesema Mungu akishaanzisha mpango, uwe ni taifa au kanisa, huwa anasimamisha nani? Mtu. Anasimamisha nini? Mtu. Halafu yule mtu Mungu anamvika uwezo. Anamvika nini? Wa kiutendaji. Uwezo wa nini? Wa kiutendaji, na sio uwezo wa nini? Wa kiusemaji. Ndio maana sio kile unasema, ni kile kinachotokea ukisema. Kwa Mungu hatuhesabu unachokiongea, hatutazami unachokiongea, tunatazama kinacho. Ndio maana akasema mtawatambua kwa nini? Kwa matunda. Mti hata kama tukiuona mti kama hauna matunda, matunda ni matokeo. Hello. Hello. Inasemaje Zaburi 139:4-6?
Maana hamna neno ulimini mwangu.
139:6, si ndio hiyo?
Yes.
Eh?
6.
4-6.
Sawa. Nimeanza 4. Mstari wa 6.
Anzia mstari wa 4.
Mstari wa 4. Sawa. Anasema maana hamna neno ulimini mwangu.
Ni 130, ngoja. Ni 139, 136. Oh ya. Ngoja niangalie hapo. 136, 139 mstari wa 4, 136. Zaburi 139. Sorry, ni Zaburi ya 8. Zaburi ya 8. Zaburi ya 8. Zaburi ya 8, samani. Hii itakuwa Zaburi ya 8:4. Ni itakuwa nilinakili hapo. Nafikiri ni Zaburi ya 8. Anasemaje? Zaburi ya 8 ni 8, 8 4.
Biblia inasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Ehe. Mtu nani?
Mtu ni kitu gani?
Nani?
Mtu.
Nani? Nani?
Mtu.
Ehe, twende.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Na binadamu hata umwangalie?
Nani?
Binadamu.
Nani?
Binadamu.
Hata umwangalie. Twende.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Baada ya Mungu ni yeye anafuata.
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Umemtawaza, manake umempa mamlaka ya kutawala juu ya kazi ulizozifanya wewe. Twende.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Sita, ndio sita imeisha hiyo. Sita imeisha. Isha hapo. Anasema hivi, mtu ni nani, si ndio? Na binadamu ni nani? Anasema huyu mtu kuna kitu amevikwa. Huyu mtu ambaye ameitwa kuna kitu amefanya nini? Na huyo aliyevikwa hapa amesema heshima na utukufu, ambayo ndiyo mamlaka ya kiungu, kwa sababu katika utukufu wa Mungu ndipo panapodhihirika mamlaka ya Mungu. Ndio nikakwambia mtu amevikwa nini? Uwezo wa nini? Wa kiutendaji na sio wa nini? Wa kiusemaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanajua tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu? Tunaamini eh? Kwa nini Mungu alituumba kwa mfano wake? Yaani, kwa nini Mungu aamue viumbe vyote viwepo hivyo vilivyo, lakini mtu, nazungumzia mtu afanane na Mungu? Na Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 anatuambia kwamba tumevaa, tunabeba asili ya Mungu. Kwa maana nyingine sisi ni miungu duniani. Sisi tukiwepo ni Mungu yupo duniani. Ndio maana katika kanisa Mungu anakaa wapi? Ndani yetu, si ndio? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze yule mtu. Mtu ni kiumbe aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Si ndio? Aha, wamama wapo. Wamama, Bwana asifiwe. Mtoto akizaliwa mkono huwa ameuwekaje? Ambao walishaenda leba. Mtoto anazaliwa mkono uko hivi ama uko hivi? Wamama eti mama, mtoto akizaliwa anazaliwa mkono uko hivi, uko hivi. Mtoto akizaliwa anazaliwa mkono uko hivi. Kakunja ngumi. Ni mara wa baba mlikuwa mjui hiyo. Mmewachia wamama watusaidie. Na wenyewe hawajui maana hawakuona mtoto alivyotoka. Mtoto akizaliwa anazaliwa amekunja ngumi. Lile huwa tunaliita ni tendo la kinabii. Yaani ile ngumi ni lugha. Kila mtu akizaliwa, ni wachache watazaliwa mikono iko hivi. Wengi wanazaliwa wamekunja ngumi. Ile ni lugha. Ngoja nikwambie mambo matatu kwa nini amekunja ngumi. Wangapi wako tayari kunisikiliza? Sema kijana kwenye fikra za Mungu. Hivi unajua ni Mungu ndo anaruhusu mtoto aingie tumboni mwa mwanamke? Tunajua hivyo eh? Hivi tunajua ni Mungu ndo aliweka utaratibu mtoto akizaliwa azaliwe kutoka kichwa miguu ifate. Yaani Mungu angeamua mtoto aanze kuzaliwa miguu ingekuwa ndo kawaida, si ndio? Na ni Mungu ndo aliyeweka utaratibu mtoto akizaliwa atoke amekunja ngumi. Unanielewa? Wamekataa. Sema amen. Sema amen. Ngoja nikwambie mambo matatu kwa nini anatoka amezaliwa anakunja ngumi, ili nikuunganishie na utekelezaji wa mpango wa Mungu. Afu leo tuwe tumeishia hapo. Kama uko pamoja na mimi sema tena amen. Moja, kitendo cha kuzaliwa amekunja ngumi kinamaanisha hivi: nimekuja duniani na kitu. Nimekuja duniani na nini? Sikuja hivi hivi. Sijakuja bure bure. Nimekuja mkononi mwangu kuna kitu nimekibeba, na hicho kitu kinaitwa mbegu ya ukuu. Galatia 1:5, 1:15 inasema nini? Twende haraka, na dakika chache hapa, nataka nianguke. Hiyo mbegu inaitwa mbegu ya nini? Kumbuka anakuja duniani kutimiza, kutekeleza mpango wa Mungu. Na nielewa vizuri? Ambao mpango wa Mungu uko kwenye wazo la nani? Mungu alipowaza mpango, aliwaza pia mtu. Kwa hiyo kila mtu anayekuja duniani anakuja kutekeleza mpango uliokuwepo. Na huo mpango anakuja amekunja ngumi, manake nina mbegu ninayo mimi tayari. Inasemaje Galatia 1:15?
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Amen.
Jamani, wangapi wanamjua Sauli? Si Sauli tunamjua eh? Alikuwa anaua watu gani? Wa Kristo eh? Leo Sauli anatuambia hivi, mimi Mungu aliniita niwe mtumishi wake tangu tusijazaliwa. Inakuja kichwani. Sauli, tunakujua wewe ulishiriki wakati Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa. Sauli, tunakujua wewe uliandikiwa barua uko unazunguka unaua Wakristo ovyo. Leo Sauli anasema tangu nikiwa tumboni nilikuwa tayari nina kitu. Nilipokuja duniani nilikuwa tayari nina kitu. Hata kama nilikuwa ni mbovu, lakini nilikuwa nina kitu. Nataka nimtie moyo mtu hapa, hata kama maisha yako hayaeleweki, hakika kitu unacho, Ngoja nikwambie, haijalishi maisha yako ni ya namna gani. Biblia unayoisoma na Daudi unayemsoma alikuwa ni mzinzi. Daudi aliua mtu kwa sababu ya mwanamke, lakini kwa sababu ya mbegu iliyokuwa ndani, Mungu alisahau uzinzi wake, akaitazama mbegu yake. Mungu akatazama mbegu na sio tabia yake. Haijalishi mapungufu unayoonekana uko nayo, jitie moyo, simama useme, nimebeba mbegu ya ushindi, nimebeba mbegu ya ukuu, nimebeba mbegu ya matokeo, nimebeba mbegu ya uzima. Kuna mtu anaelewa aseme amina. Maana ya kwanza ya kukunja ngumi ni kwamba nimebeba kitu. Mwambie mwenzako usinichukulie poa, nimebeba kitu. Mwambie mwenzako niangalie vizuri, nina kitu mwenzio. Sababu ya pili, nakimbia, nimebakiza dakika 6. Oh my God, my God. Oh, kwa nini anakunja ngumi? Ushasikiaga wale ndugu zetu wanasemaga takbir, Allahu Akbar. Ulishaona mtu anasema takbir, Allahu Akbar, anafanya hivi? Ulishaona wakisema takbir, Allah, maana hapa ni vita, vita muraha. Come on somebody. Hii ina maana gani? Tumezaliwa kupambana duniani. Tulipokuja duniani, Mathayo 11:12, nipe mwanangu. Umekuja ngumi duniani, sio lele mama. Dunia sio shangazi yako mwanangu.
Mathayo 11:12 Biblia inasema, tangu siku za Yohana
Inasemaje? Tangu wakati wa Yohana Agano la Kale hata sasa hivi Agano Jipya, ufalme wa mbinguni bila msuli hautoboi mwanangu.
hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huteka.
Hao wenye nguvu ndio wanaupatanga ufalme wa Mungu. Umezaliwa umekuja ngumi, maanake umekuja unawaambia duniani nimekuja kupigana. Sikia, dunia ni uwanja wa vita, sio uwanja wa kucheza. Kwa sababu yenu nitakuonesha huko mbele, binadamu ni mtu ambaye Mungu anamtaka na shetani anamtaka. Umezaliwa umekuja ngumi, maanake Mungu anakuambia hii ni ishara duniani unakoenda kuna vita na mapambano. Utawakuta walevi lakini wana hela, utawakuta wazinzi lakini wana hela, watataka ukupoteze kwa sababu ya pesa zao. Duniani unakoenda utamkuta babu yako ni mshirikina, atataka uwe mchawi kama yeye. Usiende kilele mama. Dunia unayoendea watu ni wagomvi, wanataka wawe wakubwa peke yao. Hii dunia unayoenda watu washachanganyikiwa, kila mmoja anataka ndoa, hawaoni hatari kuroga. Kwa hiyo unapoingia duniani ujue umeingia kupigana. Ndio maana Biblia ikasema vita si yetu, vita ni ya Bwana. Hatujipigie haki sisi, tunajua tuko kwenye dunia ambayo ina vita. Hawataki tutoboe, hawataki tuwe waimbaji, hawataki tuwe wahubiri, hawataki tuwe watumishi, lakini hii vita tutatoboa. Tunayaweza mambo yote katika yeye, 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 yeye. Hatupigani wenyewe tena. Akasema hatupigani hii vita kwa namna ya mwilini, wenyewe wakitusema sisi tunageuka ukutani mwanangu, tunamkumbusha Mungu mwanangu, tunapiga faya mwanangu, tunaita jina la Bwana mwanangu, tunamuita Mungu mwanangu. Vita yetu hatupigani nao vile wanatazamia. Tulizaliwa kushinda, tulizaliwa kupigana, tunaishi kwa kupigana, tutaendelea kuwepo. Mwenye nguvu atolewi.
Amen.
Sio kuna mtu anaelewa aseme amina.
Amen.
Sio anaelewa aseme amina.
Amen.
Mungu anakuamini. Yo, ya, ya, ya. Nini maana kuzaliwa? Kuzaliwa. Nini maana ya kuzaliwa? Siwezi kusoma maandiko maana muda umeisha. Kuzaliwa maana yake ni kitendo cha kuaminiwa na Mungu kwamba hii mission, hii vipaji unaliweza. Acha nitumie Kiswahili cha kihuni kidogo. Kuzaliwa maana yake ni nini? Nini maana ya neno kuzaliwa? Hiyo ni kwa mujibu wa kamusi yangu. Kuzaliwa ni tendo la kuaminiwa na Mungu kwamba hii ngoma unaiweza. Yaani kama Mungu alikubali uzaliwe, anajua lazima utoboe. Kama Mungu alikubali uzaliwe, alijua lazima upenye. Unajua Mungu alikuamini, ndio maana alikuvika uwezo, ndio maana alikupa sauti, ndio maana alikupa Miguu yako. Simama kwa miguu yako. Watu wametupima vile walikuwa wanatuona, watu wametupima vile wanatujua, watu wametupima vile wanatu